Tumefanya sensa nyingine, hichi ambacho kimefanyika sasa hivi kifanyike kabla. Mfano, kuna mwasilishaji mmoja hapa alikuwa anajaribu kutuelezea proposal inatakiwa iwe vipi. Sasa sisi tumekaa hapa tunaona kama mna usolve tu mtihani wa research hapa.
Kuuliza ni hatua gani ambazo kama ofisi ya mtakwimu mnazichukua badala ya kuwa mwanafunzi tayari kishakamilisha research yake mpaka kupelekea zile takwimu ama taarifa au yale matokeo ya research yake yanasambaza katika ofisi husika na kuishia na kuacha ile taratibu ya kuishia katika chuo tu.
Ushapata kibali cha kufanya research, lakini kutokana na awareness ya jamii kuwa ndogo, researcher wanashindwa kupata zile data kwa wakati, jambo ambalo linapelekea research yako usifanye kulingana na muda ambao wewe umeweka kufanya nini, kufanya ile research yako.
Nini wanafunzi wa vyuo vikuu wanalipia ile ada ya ufanyaji wa research kwa chuo? Yaani nahitaji kujua baada ya sisi tunapolipia chuoni pesa ya research inakuwa inawasilishwa kwa, yani chuo kinawasilisha moja kwa moja ama utaratibu unakuwaje?
Katika sensa mmezingatia vigezo gani ambavyo vinatuonyesha wazi kwamba kuna hili pungufu?
Wanafunzi wa vyuo vikuu wametakiwa kuyatumia matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kufanya tafiti za elimu katika kupanga maendeleo ya kweli ndani ya sekta mbalimbali za kiuchumi. Kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Balozi Mohamed Haji Hamza ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa chuo kikuu katika mkutano wa usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 huko Kiembe Samaki, Zanzibar. Balozi Hamza amesema iwapo wanafunzi wa vyuo vikuu watatumia vizuri matokeo hayo yataweza kuwasaidia katika kupanga mipango yao binafsi na taifa, kwani vijana ndio kazi na wajenzi wa taifa letu.
Washiriki, leo tuko hapa pamoja kwa ajili ya usambazaji kwa matokeo ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 kwa ajili ya makundi maalum. Na moja katika kundi moja maalum muhimu ni kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hivyo ndio maana tukakuiteni. Tunajua tusingeweza kuwaita wote, lakini kwa kukuiteni nyinyi, kile ambacho tutakusudia kukileta kwenu kitawafika na wenzenu. Kwa hivyo ndio maana nikatanguliza shukrani, lakini nategemea sana kwamba haya ambayo mtakayopata leo yatakuwa na manufaa makubwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya jamii na kwa ajili ya shughuli zenu na kwa taifa. Ndugu washiriki, kama nilivyosema, wanafunzi mna nafasi muhimu sana katika jamii. Ni watu muhimu sana kupata matokeo haya ya kuelewa.
Wakitoa mada ya baadhi ya viashiria vya kiuchumi, kijamii na mazingira vitokanavyo na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na uratibu wa uombaji vibali vya tafiti, Rahma Juma Vuai, mtakwimu, na Hamisa Suleiman Faki, meneja wa viwango, uratibu na tafiti, wamesema usambazaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi kutasaidia kuleta matumizi sahihi ya takwimu kwa maendeleo ya taifa.
Umri wa miaka 15 hadi 35. Hii ni tafsiri ambayo inajulikana kitaifa. Vijana ni akina nani? Vijana ni kundi la muhimu katika maendeleo ya nchi yote duniani. Kutokana na umuhimu wa kundi hili, serikali imeandaa sera maalum ambayo inalenga vijana, sera ya mwaka 2007 ambayo inatambulika kwamba vijana ni kuanzia umri wa miaka 15 hadi 35. Lakini pia kuna tafsiri ya vijana kimataifa kwamba vijana wanajulikana ni kuanzia umri wa miaka 15 hadi 25.
Hapo itahitajika kama inategemea survey inafanyika maeneo gani. Ikiwa survey inafanyika kwenye masuala ya afya, anatakiwa alete ethical clearance kutoka Zahri, Zali, Zafiri na Zaliri.
ZAHRI ni nani? Ni taasisi ya afya ya wanaotoa mambo ya research. Kwa hiyo wao unatakiwa upeleke kule upate hiyo ethical clearance kutoka kwao ili wewe uweze kuendelea kufanya utafiti wako.
Akifunga kikao hicho, mwenyekiti wa bodi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Balozi Amina Salmu Ali amesema ipo haja ya kutoa taaluma katika vyuo vikuu ili kuwawezesha wanafunzi hao kuzitumia taarifa katika elimu na kujenga hoja mbalimbali katika sekta mbalimbali.
Mtaweza kuendelea zaidi kwa walimu wenu, na tungependa mkakutana na walimu mkaweza kubadilishana mawazo, kwa sababu najua mkitoka hapo mtaenda kazini, mtafuta kazi ambazo nyingine mtabidi mtumie hivi sensa matokeo yake ili kwa ajili ya kufanya kazi yenu vizuri. Kwa hiyo sichukue muda mrefu, niseme tu kwamba tuna furaha kubwa kwamba mpo hapa. Naomba niwakaribisheni tena na niseme kaeni kwa utulivu, mmepata nafasi kwamba kusikia mambo ya nchi inapokwenda.
Mwenyekiti wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu vya Zanzibar, Salim Ali Abbas kutoka Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait, akitoa neno la shukrani, amesifu hatua ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kutoa viashiria vya matokeo ya sensa kwao, kwani atasaidia katika kufanya tafiti na kutumika katika shughuli za kimaendeleo.
Kwa kipekee na kwa dhati ni shukuru kamati au ofisi ya takwimu Zanzibar kwa kuona ipo haja ya kutuita wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali Zanzibar kwa lengo la kuja hapa kuja kufanya majadiliano juu ya usambazaji wa matokeo na uhamasishaji wa matumizi ya takwimu za sensa. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kutoka vyuo vikuu mbalimbali tunasema tunakushukuruni sana sana na Allah akulipeni kila la heri. Baada ya hapo naomba nielekee kwa ndugu zangu wanafunzi wenzangu. Naomba tuelewe ya kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo yamewasilishwa kutokana na sensa ambayo ilifanywa mwaka 2022 ikiwa ni katika azma za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu, I mean Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi kutoka sehemu zote na pande zote za Tanzania. Lengo kuu la sensa mwaka 2022 ilikuwa ni kupata viashiria vya msingi kuhusu watu na hali ya makazi, ambapo viashiria hivyo vitasaidia kutunga sheria, kupanga na kufuatilia mipango ya maendeleo inayolenga kukuza ustawi wa nchi pamoja na watu wake.
Na wanafunzi waliohudhuria katika kikao hicho wamesema.
Leo tumejifunza mengi katika warsha hii ya kuelekea yale matokeo ambayo yamefanyika katika sensa ya mwaka 2020-2022. Na kiujumla tumejifunza mengi, hususan vile viashiria ambavyo ni muhimu katika kuelekea na kuratibu zile shughuli nzima za kiserikali ambazo zinahitaji zile takwimu ambazo zimetokana na sensa. Moja ya mambo muhimu ambapo kama serikali inapaswa kuzingatia ni kuangalia zaidi zile sehemu ambazo kiuhalisia matokeo ya sensa hayaonyeshi vizuri. Kwa mfano kama ongezeko la walemavu, kiuhalisia ongezeko kubwa hususan kwa kina mama. Kwa hiyo kama serikali tunapaswa tuangalie ni namna zipi ambazo tunaweza tukaondosha hili tatizo.
Ni kitu muhimu, na kama watu wa sensa wamefanya jambo muhimu kutuita wanafunzi kuja kutuelezea jinsi gani ya kuweza kusambaza haya matokeo na jinsi gani ya kuweza kuyatumia katika research yetu na mambo tofauti tofauti, na pia wametoa njia nzuri za kuweza kuyafikisha haya matokeo sehemu zinazohusika. Serikali wazidi kutia mkazo juu ya wale ambao wanaenda kinyume na hizi taratibu zilizowekwa. Tuseme kama watu wale wanaotaka kwenda kufanya zile research wanavunja zile taratibu zilizowekwa, kwa hiyo wale wachukuliwe hatua zaidi ili kuweza kuondosha ule mkanganyiko, na pia wazidi kutoa elimu kwa watu waliokuwepo nje, kwa sababu Ikifika kipindi cha sensa watu wanaanza kusema tena tunaanza kuhesabiwa, halafu hatuoni mambo yoyote, japo kwa mambo yanofanyika wanaona, lakini serikali isichoke, na sisi tutajitahidi kuungana na wao ili kuweza kutoa elimu kwa watu ili mambo yaende sawa.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.